Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza. Leo tunaenda kuangalia ndoto ya maji. Ndoto ya maji ina maana gani? Umejiona kwenye mto mkubwa, umejiona kwenye maji machafu, umejiona kwenye mafuriko, umejiona unachukua labda tepu ya maji unakunywa, umejiona una chupa ya maji, unajiona kwamba upo kwenye chemchemi ya maji inatiririka. Ni nini umekiona kwenye ndoto? Kumbuka ndoto tunachokiangalia ni mwanzo wa ndoto, katikati ya ndoto na mwisho wa ndoto. Na mwanzo wa ndoto tunaangalia inavyoanza, katikati ya ndoto tunaangalia muktadha na kila chochote kilichoendelea au kitendo kilichofanyika, lakini mwisho wa ndoto imemalizikaje. Kwa hiyo kwenye safari ya kutafsiri ndoto na kujua siri za ndoto tunaenda kusoma kile kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2, anakwambia upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala katika mwali wa moto hautakuungua. Kwa hiyo hapo ndipo utagundua kwamba Mungu unapokuwa naye anaweza kupitisha kwenye maji mengi. Sasa tutagundua hapo maji mengi ina maana ni matatizo, vikwazo, changamoto, vizuizi, mateso, majanga, magonjwa. Lakini pia tunapoona mito, mito ni ishara ya chemichemi mbaya, changamoto, vizuizi, vitu vinavyokuvuta ili usiweze kuvuka kwenye safari ya maisha yako, vitu ambavyo havikufanyi ufanikiwe. Yawezekana ni magonjwa, yawezekana ni utengano, yawezekana ni hasara, yawezekana ni kufukuzwa kazi, yawezekana ni madeni. Lakini pia unapopita katika moto, moto ni ishara ya matatizo makubwa ambayo yanalenga kuharibu maisha yako kabisa. Kwa hiyo basi, unapoona upo kwenye mto au umezama kwenye mto, kwa hiyo ina maana ni ishara kwamba matatizo yamefika sehemu au level mbaya kwenye maisha yako. Ukiona unashindwa kutoka kwenye mto, ina maana lile tatizo ambalo uko nalo au changamoto zinazokukumba au mambo yanayokukabili kwenye maisha, ina maana itakuwa ni ngumu kuyavuka. Yawezekana pia itaweza kuleta tatizo kubwa. Sasa inategemea uliona umeshindwa kupumua au umekufa. Ukiona umezama kwenye maji na umekufa, ina maana ni ishara kwamba kwa kila ambacho unakifanya kitakufa. Iwe ni kazi, biashara, huduma au afya yako au maisha yako au kile kitu chako cha karibu ambacho ulikitegemea, ina maana kitakudisappoint. Lakini pia ukiona sasa umeweza kutoka kwenye maji yale mengi, ina maana kwamba Mungu ataweza kukuvusha kwenye tatizo kubwa. Lakini ukiona maji ulikuwa nayo lakini pia ni machafu, ina maana ni maisha yasiyopendeza ambayo yatakupeleka sehemu mbaya, ambayo yatakuumiza, kwamba maisha yako ambayo umeyatengeneza yanayokuzunguka au vitu vinavyokuzunguka au watu wanaokuzunguka, hao hao ndo chanzo cha matatizo makubwa na kutovuka kwenye vikwazo. Sasa ukiona ni maji masafi ambayo unakuta labda yanatiririka, hiyo ni ishara ya baraka. Ukiona maji ya mvua, labda mvua inakunyeshea, ina maana Mungu anaachilia baraka juu yako. Lakini ukiona ni maji ambayo yanatoka kwenye tepu, labda unayachota ni kwenye ndoo, kwenye kikombe na unakunywa, kunywa ni ishara ya uponyaji kama unakunywa maji masafi. Lakini kama unakunywa maji machafu, ina maana unaishi maisha ya dhambi na yasiyompendeza, lakini pia ni ishara ya laana na magonjwa kuingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwenye safari yako ya maisha ya kumpendeza Mungu, lazima ujifunze, uone picha, uone ishara, uone chochote kile ambacho Mungu anakuonesha. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16, anakuambia Mungu anazungumza na sisi kwenye ndoto, kwenye maono, na anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali au we perceive it not. Kwa hiyo tunapobadilika. Kwa hiyo ninachoweza nikwambie kwamba ndoto yoyote ina maana na Mungu anazungumza na wewe kupitia ndoto. Tuna kitabu chetu juu ya ndoto, tafsiri zake na namna ya kuweza kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Kwa sababu unapojifunza kutafsiri ndoto yako mwenyewe, utaweza kuisikiliza sauti ya Mungu, lakini kufanya mapenzi yake. Kuna kitu ambacho ni hatari sana, ni pale ambapo unamtumikia Mungu usiyeweza kutambua sauti yake, kwa sababu Yesu akasema kwamba mimi Hata kondoo wangu, ina maana wanajua sauti yangu, kwa sababu mimi ni mchungaji mwema. Nataka nikwambie leo unaweza kujua chochote cha siri ambacho dunia nzima imekuficha au hujawahi ukijua. Anza kufuatilia mafundisho yangu, anza kuchukua vitabu vyangu, anza kujifunza zaidi. Mimi nakupa uhakika maisha yako ya kiroho yataanza kukua kwa speed, utaanza kubadili hatima ya maisha yako na kuwa nyota hapa duniani. Usikubali kufa ukiwa kivuli, usikubali kufa bila kujua sauti ya Mungu, usikubali kuondoka duniani bila kumpendeza Bwana wetu Yesu Kristo. I love you so much. Jesus our Lord loves you so much. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.